Tarehe 15 Septemba mwaka huu kutafanyika mbio za nyika zijulikanazo kwa jina la Brazuka Kibenki Marathon 2019. Mbio hizi zimeandaliwa na mabenki 18 yanayofanya shughuli zao hapa nchini. Shabaha za mbio hizi ni mbili. Ya kwanza ni kuchangisha fedha za kugharimia matibabu ya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ambao wanasumbuliwa na maradhi ya moyo. Matibabu hayo yatafanyika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2015, taasisi hiyo imekuwa mkombozi kwa Watanzania na hasa wanyonge wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo. Hadi kufikia mwaka 2018, wagonjwa 227,738 wameweza kuhudumiwa. Kati yao 2855 walifanyiwa upasuaji ambapo 799 walifanyiwa upasuaji mkubwa. Shabaha ya pili ya Brazuka Kibenki Marathon 2019 ni kujenga na kuimarisha afya zetu. Michezo ni afya. Ukijenga mazoea ya kufanya mazoezi ya kukimbia na kutembea mara kwa mara, unajenga mwili wako na unaimarisha afya yako. Wapo watakaokimbia, wapo watakaofanya jogging na wapo watakaotembea. Itategemea na chaguo la mtu. Napenda kutumia nafasi hii kuwaomba na kuwasihi watu wote watakaoguswa na dhamira hii njema ya mabenki kujitokeza kushiriki katika shughuli hii adhimu. Ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu linampendeza. Njoo tufurahi wote katika mbio za Brazuka Kibenki 2019. Bibi, baba, mama, watoto na wajukuu, kukimbia kwa ajili ya moyo. Sema tena, kimbia kwa ajili ya moyo.
Je, wajua kwamba unapokimbia kwa dakika 30 tu siku inakufanya ujisikie vizuri, unapata usingizi bora na makini wako unaongezeka? Wajua kuwa kukimbia ni zoezi lenye faida kubwa kwa maana kwamba inauimarisha na kujenga mifupa na misuli? Nchini Tanzania, magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanakuwa kwa kasi Tanzania na sehemu zingine katika kanda hii. Ama tutatembea, tutajog, lakini sisi wote wa Tanzania tutaongea lugha moja katika muungano wa mbio za marathon za Brazuka Kibenki, Brazuka Marathon Union, tarehe 15 Septemba katika viwanja vya Jakaya Youth Park, tutakapoungana kwa pamoja kuangaza mioyo na kurudisha furaha za Watanzania wenzetu. Watoto ni wazazi wa baadaye. Watoto hawa ni madaktari, walimu, wataalamu na walinzi wa baadaye wa taifa letu. Watoto pia ni viongozi wa baadaye. Tushirikiane sote kwa pamoja na kuongeza jitihada zetu kuboresha upatikanaji wa huduma za afya za Watanzania wote. Mimi Nasikiwa Beria, mwanzilishi wa Brazuka Kibenki Marathon, ninakualika kuungana na mimi katika jambo hili la thamani la kukusanya fedha ambazo zitasaidia watoto ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo. Sisi Watanzania tutakimbia kwa ajili ya moyo. Sema tena, tutakimbia kwa ajili ya moyo.
Naitwa Glory Charles Makuka, ni mama wa mtoto Arian Ali Huseni. Mtoto Arian alizaliwa mwaka 2016 tarehe 30 mwezi wa 5. Alikuwa ana afya nzuri tu mpaka alipofikisha umri wa miezi 3, tukiwa tunahudhuria clinic, daktari wa clinic akagundua kwamba hana upumuaji mzuri. Dokta akatushauri tukamcheki moyo, tukafanya vipimo vya moyo. Tukaenda kufanya vipimo vya moyo, baadaye akagundulika kwamba ana tatizo la moyo. Alipofikisha umri wa miezi 10 akafanyiwa operation kitengo cha moyo Muhimbili pale Jakaya Kikwete. Operation ilienda vizuri, ilifanyika vizuri, lakini bahati mbaya siku ya tatu akiwa ICU ilitokea moyo ulisimama, ubongo ukakosa oksijeni, kwa hiyo akaparalyze. Kwa mujibu wa madaktari wa kitengo cha moyo wananieleza kwamba atatakiwa operation nyingine. Procedure ya kwanza kwa lugha za kidaktari inaitwa TOF, yani Tetralogy of Fallot, alifanyiwa ile ya kwanza. Kwa sasa hivi inatakiwa kufanyika nyingine ya pili ambayo ni hiyo hiyo TOF complete repair. Mtoto wangu anahitajika operation na operation itagharimu, yani ina gharama kubwa. Kwa hiyo nawaomba mjitokeze kwa wingi ili tupate kusaidiwa kutokana na hii Brazuka Kibenki Marathon.